Well, habari za wakati huu, hope unaendelea poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine na mara nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Ikiwa right now niko na mwanadada Wema Sepetu, Tanzanian sweetheart, Miss Tanzania mwaka 2006, lakini pia mdada ambaye bado ana nyota yake. Of course Wema Sepetu kama ulikuwa hujui ni mdada ambaye mi naona kama ni amebarikiwa. Of course she is so blessed kwa sababu ni wachache sana ambao wanakuwa kwenye ustaa ndani ya miaka 10, lakini Wema tunamuona yuko na trend, hajawahi kushuka tangu aanze kuwa Miss Tanzania, alivyoingia kwenye uigizaji, alivyoingia kwenye nini, unamwona ni mtu ambaye bado anazidi kuzungumzwa na nyota yake kuwa kubwa zaidi kuliko wadada wengine wote, mastaa wengine wote kwa upande wa kike, lakini pia hata namba yake ya followers pia ni kubwa. Ina maana kuna watu wengi sana ambao wanamfuatilia. Ni kitu cha kipekee sana ambacho anacho Wema Sepetu. Ustaa wa Wema Sepetu ulianza muda mrefu sana, unajua, tangu 2006 alipopata ile taji la Miss Tanzania, ndo pale tukaanza kumfahamu Wema, lakini baadaye tulivyokuwa tunazidi kumuona na kumuona, alafu tukimcompare, kumbe huyu ndo alikuwa Miss Tanzania 2006, unaona kabisa kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanazidi kuongezeka kwake. Ni tofauti na wale ma Miss Tanzania wengine waliofika, unaona kabisa majina yao yanazidi kudidimia. Sio kwamba hawana talent, wako nazo, lakini kuna wengine ni warembo pia, tunaona wanaendelea na wana mitindo, lakini majina yao hayaonekani kama ya Wema Sepetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Wema Sepetu yuko nacho. Of course jambo ambalo limenileta hapa ni kuhusiana na kitu fulani ambacho huenda hukifahamu kutoka kwa Wema Sepetu. Though amekuwa ni mwanadada ambaye mara nyingi sana anapenda kuweka wazi life background yake ama life story yake. Mara nyingi sana huwa anapenda sana kuweka wazi mambo yake. Kwenye interview huwa anazungumza mengi sana kuhusu yeye, lakini unaona kabisa kwamba huwa havimalizi, na kama huwa havimalizi basi jua kwamba ana mambo mengi sana yaliyomfanya awe Wema ambaye ni Wema aliyekuwa sasa ambaye tunamuona. Unajua kila nyuma ya mafanikio ya mtu huwa kuna historia fulani hivi kubwa, huenda ikawa ni ya maumivu, huenda ikawa even. Sasa Wema Sepetu tumeona kabisa ni mwanadada, ni kati ya mastaa wa kike ambao wamepitia changamoto nyingi sana, but still wanakuwa wanaendelea kupambana ama wanaendelea kuwa strong, na kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifahamu Wema wamevipitia. Sasa hivi karibuni Wema Sepetu alikuwa kwenye mahojiano pale Wasafi kwenye kile kipindi cha The Trend Show ambacho kiupo na nani, Mimi Mars na wengine ambao wana host pale. Wema Sepetu ndo alikuwa mgeni ndani ya wiki hili hapa. Na ni mengi sana wamepata kuzungumza naye, amepata kujibu mengi sana yakiwemo na haya ambayo nahitaji kukuelezea sasa, changamoto ambazo amezipitia, kitu kilichomfanya hatamani hata kujiua. Yani ile ikafikia stage Wema Sepetu akatamani kabisa kujiua, atoke kabisa duniani kutokana na changamoto ambazo alikuwa amezipitia. Kaya sema yapi na je ni changamoto gani hizo? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua Wema Sepetu ilikuwaje mpaka akataka kujiua, na je alitaka kujiua kwa kujinyonga, kujichoma kisu, kujitundika, kufanya nini? Me I don't know. Lakini kitu kingine ambacho amekizungumza Wema Sepetu pia ambacho nitakudokeza ni kuhusiana na mahusiano yake. Wema Sepetu mara nyingi kwenye mahojiano yake hajawahi kuficha kuhusu swala la mahusiano, kwamba sasa hivi yuko kwenye mahusiano. Ni tofauti na wengine ambao wanaficha sana. Mtu kila siku unakutana naye anakuambia I am single, I am single, I am single. Lini mtakuwa couple? Unaona? Lini utakuwa na boyfriend ama girlfriend? Unaona? Lakini Wema Sepetu mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye anasema yuko kwenye mahusiano, though hakuwahi kutuambia ni mtu gani ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Hilo jambo amekataa kabisa kutuambia. Sasa amekuja kutueleza pia kuhusiana na mahusiano yake. Je, anafikiria hata one day kumwanika huyo mchuchu wake wa sasa hivi ama mbebe wake wa sasa hivi? Jibu lake pia utalipata hapa hapa Hot Chamber. Cha kufanya sasa hivi ni kukumbusha tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kushare na kulike pia. Wema Sepetu ametueleza kwamba kuna changamoto ambayo amewahi kuipitia katika huu umaarufu wake aliyokuwa nao ama ndani ya hili jina la Wema Sepetu. Unajua Wema Sepetu ama Wema ndo liliompa umaarufu zaidi. Kwa hiyo katika hali yake hii ya Wema alishawahi kupitia bonge moja la changamoto, though hatujajua ni changamoto gani, kwa sababu hata wale mahosti pia huenda walijisahau kumuuliza swali hilo, lakini tunaweza kuhesabu yale mambo ambayo alikumbana nayo Wema Sepetu na sisi tukaona kabisa yuko katika hard time, wote tulikuwa tunashuhudia. Huenda ndo hayo ambayo yalimpitisha katika wakati mgumu, unaona.
Lakini alisema kwamba ilifikia kipindi karibia 2 weeks alijifungia ndani, hakutaka hata kutoka, hakutaka kufanya kitu chochote. Haikuishia hapa, anasema kuna kipindi alitamani hata kujiua, yani kabisa ile kujiua. Sasa mtu anajiuliza kwamba Wema Sepetu wewe ilikuwaje mpaka kutaka kujiua wakati ni strong? Kwa nini ushindwe kuyavumilia? Unajua sasa, na amesema kwamba mtetezi wake ama mkombozi wake aliyemfanya asikamilishe hayo malengo ya kujua ni mama yake, kwa sababu ilifika kipindi akatoka pale anapoishi ikabidi aende kuishi kwa mama yake, unaona. Na amesema kwamba yeye mama yake ndo nguzo kubwa ama ndo ngao yake kubwa sana katika maisha yake. Kwa hiyo akaamua kwenda kwa mama yake, na mama yake alikuwa anamprotect na mshauri kama unavyojua mama kwa mtoto, na mama yake amekuwa yani alikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Sometimes anashindwa hata kulala peke yake, yani ile lazima nilale na Wema kwa sababu usiku anaweza akafanya jambo la hatari peke yake, kwa sababu mtu tayari ukishania kitu kwenye moyo wako mpaka kuja kuondolewa na mtu mwingine, labda ufanye wewe maamuzi binafsi mwenyewe kukicancel, sio mtu mwingine kuja kukicancel. Ina maana mama yake pia alikuwa na wasiwasi mkubwa sana na kuona nikimwacha peke yake anaweza kafanya hilo jambo baya na la hatari. Kwa hiyo inabidi nimlinde popote anapoenda, niende naye. Hata ile ikifikia kipindi anaenda maliwato, unakuta anamfuata nyuma, kaenda jikoni, yuko peke yake Wema, utakuta mama na yeye anajiingiza hapo hapo kati ili tu Wema asifanye yale maamuzi magumu. Kwa hiyo hiyo kipindi ilipitia kwa Wema Sepetu. Sasa tunajaribu kujiuliza, je, ni kipindi gani? Kile kipindi ambacho Wema alikumbwa na ile skendo ya madawa ya kulevya, au kipindi kile cha Patrick yule official PSK alivyovujisha zile picha za utupu, unaona, kwa sababu ile nayo ilikuwa ni kesi kubwa, unaona Wema alifikishwa hadi mahakamani. Kwa hiyo si kitu cha mchezo mchezo. Alafu haya mambo unaweza tu ukayasikia ukaona kama ni madogo, lakini mtu ambaye anayapitia ni magumu sana kiasi cha kwamba hawezi kuyavumilia hata kwa kutiwa moyo. Kwa hiyo Wema Sepetu bana amepitia mikasa mingi sana. Mimi nilikuwa sijui kama alishawahi hata kuwaza kujiua, japokuwa hatujajua ni issue gani ambayo ilimfanya ajiue. Lakini alipoulizwa kwamba vipi kuhusu sasa hivi ustaa wako unaufurahia au haufurahii, yani unakufurahisha au unakutia uchungu, yeye akasema ni 50-50, kwa sababu kuna sometimes anaufurahia anaupenda, lakini kuna muda mwingine anajutia hata kwa nini nilikuwa star, kwa nini nimekuwa maarufu kiasi hiki. Lakini ndio hivyo, huwezi ukajutia sana kwa sababu bila huo star wewe usingefika hapo ulipo. Mafanikio mengi sana tunaona mastaa wanayopata, though changamoto ama mapito kama haya ni lazima uyapitie, kusemwa semwa, yeye mwenyewe anakuambia nafikia kipindi mpaka ile nikinanilia tu nikialikwa kwenye event huwa najifikiria niende ama nisiende, kwa sababu lazima tu nitakuwa kwenye front page, chochote lazima kitakachotokea lazima na Wema Sepetu awekwe, yani kwenye ile front page kabisa, yani ile na maandishi makubwa, Wema Sepetu amefanya kitu fulani, yani anakuwa na make headline, unaona. Lakini kokote wanafanya hivyo kwa sababu wanaona Wema Sepetu ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye anafuatiliwa. Hata hao ambao wana media ama hayo magazeti wanajua kabisa tukimweka hapa front page ya Wema Sepetu lazima tutapata watu, kwa sababu ni mtu ambaye anafuatiliwa, na ndio maana skendo kwake huwa hazimuishi. Lakini issue nyingine nilizungumzia ni kuhusiana na mahusiano yake ambayo yuko sasa, ambayo hajawahi kutuambia hata ni nani ambaye anamdate, ambaye yuko naye kwenye mahusiano, ambaye ni furaha ya moyo wake sasa hivi, ila amesema tu yupo, ila sometimes huwa anatamani hata, kwa sababu kuna picha ambazo huwa wanapiga wakiwa pamoja, unaona. Lakini unaelekea huyu mtu ni muelewa sasa hivi, hajawahi kuzivujisha hizo picha wala Wema hajawahi kufanya tena iko kitu. Unaona kabisa kwamba yeye mwenyewe Wema kuna kipindi alitupromise kabisa kwamba hataweza kurudia hilo kosa la kuvujisha picha za aina hiyo, unaona. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anakifanya sasa hivi kututhibitishia kwamba hata kama yuko kwenye mahusiano hatutokaa tujue kwamba ni nani anamdate mpaka siku atakapoamua wao kuyaweka mahusiano yao wazi. Japokuwa kuna picha ambazo huwa wanapiga pamoja. Wema anasema nina picha nyingi sana zake, muda mwingine natamani hata nichukue niiposti, unaona, lakini nashindwa na sitaki kabisa kufanya hiko kitu. Kwa ndo hivyo, haya ndo maisha halisi ya Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu, na hii ndo issue yake mpya ambayo ametuelezea sasa hivi kwamba alishawahi kukutana na changamoto hiyo ambayo hajaiweka wazi, akaweza kujifungia ndani for 2 weeks kutamani hata kutoka, lakini pia alitamani kujiua, kafika kipindi akatamani kujiua, lakini ngao yake kubwa ama msaada wake mkubwa ukawa ni mama yake. Kwa hiyo usione kwamba ni mastaa hawa wanakula tu bata, wapitii changamoto, zipo, na hizo stress zote tunasababisha sisi mafans wao ama watu ambao tunawafuatilia. Anyway, mtazamo wako uko vipi? Tusameane kidogo, voice yangu haiko sawa na kifua nini, lakini Anyway, mambo yatakuwa sawa hivi karibuni, tuombeane tu. Lakini issue kubwa ndio hiyo, nakupa uhuru wa kudrop comment yako, maoni yako ama mtazamo wako kuhusiana na hii issue. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.